Fellowship ya aina yake kabisa. Hii ni fellowship kubwa, na ninasikia ya kwamba Bwana katika kizazi chetu anarejesha ule moyo wa ibada. Hujanisikia? Bwana anarejesha ule moyo wa ibada, moyo wa kuwa na masaa ya kutosha. Watu wengine zamani mlikuwa mkisimama kumwabudu Mungu, nasikia miguu inachoka, hamna uwezo wa kusimama muda mrefu. Kuna mahali tulikuwa tunafungwa pasipo kujijua, lakini leo hii kusimama saa 1:30 ni rahisi sana, kwa sababu Bwana amekwisha kukupata kama mwabudu. Kama ushikane na jirani yako mikono, iwezi jua, inawezekana katika kizazi hiki, katika miaka hii, katika generation hii, na kwamba Bwana ndio analeta ule uamsho wa watu kumpenda na kumwabudu. Tunao vijana wengi sana katika kizazi cha leo. Hawa ndio wale Bwana anawatafuta wapate kumwabudu. Biblia inasema Mungu ni roho, wote wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Lakini pia Biblia inasema hao watu wa jinsi hii ndio ambao Mungu anawatafuta wapate kumwabudu. Kwa hiyo unaweza kuona Mungu anatafuta watu wa kuabudu, watu watakaoburudisha moyo wake, watu watakaopeleka dhabihu ya sifa katika kiti chake cha enzi na apate kufurahi. Wewe inawezekana ndiye Bwana anayekutafuta, na inawezekana Bwana ameshakupata. Ni lazima utunze hicho kitu. Lazima hiyo kitu inayowaka ndani yako, ambayo ukisikia mahali kuna ibada ya sifa na kuabudu, hutaki kumiss, unataka kwenda pale. Bwana anataka ule moto uliowaka ndani yako, ile spirit ndani yako ambayo inatamani kumwabudu Mungu iambukizwe na kwa watu wengine. Ni lazima tuombe kwamba mji huu wa Arusha Bwana atawasha moto na watu turudi kwenye moyo wa ibada. Unaweza kuwa chachu, unaweza kuwa chachu ya jiji hili la Arusha likawa jiji la kweli la sifa, sio tu la kuentertain, sio la kuimba tu, sio la kuonyesha vile tulivyo wastadi wa kuimba, sio la kuonyesha vile tulivyo wastadi wa kupiga vyombo, lakini kwa sababu tunatoa ibada yetu ndani ya mioyo yetu, kutoka kwenye vilindi vyetu vya moyo. Najua Bwana hakatai ustadi. Bwana anapenda ustadi. Bwana anapenda kuabudiwa katika uzuri wa utakatifu. Uzuri ni pamoja na kufanya vizuri zaidi, lakini hiyo peke yake haitoshi. Bwana anataka ibada zetu zianzie ndani. Amen. Na ikianzia ndani, mtu wa nje atadaka hiyo spirit. Mwili wetu utasisimuka unaposikia habari ya kumwabudu Mungu, habari ya kunyenyekea, habari ya kulisifu jina lake. Sasa hivi kuna bahati mbaya, watu wanataka kukuza majina yao ili nyimbo zao zipate nafasi ya kuchezwa kwenye vituo vya televisheni na kwenye vituo vya redio, lakini wanaambiwa mtoe jina Yesu, msiimbe habari za Mungu, ili tu kwamba ile nyimbo iweze kuwa multi purpose, yani iweze kuchezwa na kila kituo chochote cha television. Huko ni kukosa kujua kile ambacho umeitiwa kufanya. Ikiwa unataka kuwa maarufu, nenda kafanye huko ambapo utakutana na wengine. Lakini ikiwa umeitwa kuwa mwabudu, taja sifa za Mungu, taja ukuu wa Mungu, taja vile ambavyo Bwana anaishi na kutawala milele. Hautafanikiwa ikiwa utaondoa jina la Yesu, utapata tu fame ya hapa duniani and it is done. Kwa hiyo the generation we have today, lazima tuwe aware.
Shetani hawezi kufurahia namna hii tunakutana pamoja na tunaita jina la Yesu, tunalisifu jina la Yesu, halafu asitafute mbinu za kututoa kwenye track. Sasa hizi ni moja ya mbinu hizo. Kwa hiyo mnaochipukia sasa hivi na kutaka kukuza majina, kuweni makini sana na watu wanaitwa managers, sijui promoters, whatever they are. Stick pale ambapo Mungu amekuita. Kujulikana kuna maana gani wakati unapoteza njia? Hakutakusaidia chochote. Bwana anawatafuta watu watakaomwabudu yeye katika roho na kweli. Haleluya! Kwa tukiwa tumeshika mikono namna hii, hebu jiombee mwenyewe, ombee na mji wa Arusha, ya kwamba huu mji utakuwa mji utakaoleta uamsho wa watu kurudi katika moyo wa ibada. Bwana tunakupenda. Bwana tunakuabudu. Wewe ni mfalme wa wafalme. O Bwana tunakupenda. O Bwana tunakupenda. Katika sifa tukizileta zilizonyooka, uvumba tumefukiza kwako. E Bwana utaokoa, e Bwana utaponya, utawaleta wengi waje kwako. Nasi tunatamani kuona mji huu ukirudi kwako kwa njia ya sifa na kukuabudu wewe. Nifanye chombo cha sifa, nifanye chombo cha sifa, nifanye chombo cha sifa. E Bwana, tumeshikana mikono yetu jioni hii, e Bwana, tukijiombea wenyewe ya kwamba Bwana, moyo huu wa ibada hautakauka, hautapoteza ladha ya kukuabudu wewe. Hatutachoka, hatutakata tamaa kukuabudu wewe. Ndiyo kwanza tumejua vile unavyostahili, ndiyo kwanza tunajifunza wema na fadhili zako, ndiyo kwanza tunajifunza jinsi ulivyo. E Bwana, tunashukuru ya kwamba nasi tunaweza kuwa miongoni mwao walitajao jina lako na kukuabudu wewe, kuingia nyuani mwako kwa sifa na ibada. Asante kwa mama na baba walioko hapa. Asante kwa vijana wa kike na wa kiume. Katika hali nyingi ya kutafuta umaarufu, e Bwana, sisi tutatafuta umaarufu kwa jinsi hiyo. Sisi fahari yetu ni kulitaja jina lako, fahari yetu ni kukusifu wewe, fahari yetu ni kuona wengi wanakujia wewe. Riabosa kandarabosa. Tukuzwe Bwana, ubarikiwe. Hebu muombee huyo jirani yako, muombee naye, muombee kwa maneno unayojua mwenyewe, muombee, muombee, muombee. Sema maneno mazuri kwa ajili yake. Mbariki katika jina la Yesu, mbariki katika jina la Yesu, mbariki katika jina la Yesu. Bariki na wewe ubarikiwe, bariki na wewe uje ubarikiwe. Haleluya, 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 haleluya. Oh, Bwana anapenda tunapokutana pamoja namna hii na kubarikiana na kuinuana, kwa sababu tuko pamoja kama mwili wa Kristo. Haleluya, haleluya. Bwana, bariki mwili wako katika mji huu wa Arusha, ulete pamoja zaidi, ulete pamoja zaidi roho ya matengano, roho ya magawanyiko tunaikataa katika jina la Yesu. E Bwana, watu watakujua ikiwa tumeletwa pamoja kwa pendo lako. Asante Yesu, utukuzwe Bwana na ubarikiwe. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba na tunaamini, amen. Sema amina kubwa.